Unaona Balaam ni kama alishupaza shingo, akajaribu kwenda, akamwambia Balaki, lete sadaka, lete sijui ng'ombe na nini. Kila alipojaribu kutamka neno baya, alijikuta anawabariki wana wa Israeli. Kila alipotaka kutamka neno baya, alijikuta anabariki wana wa Israeli. Balaki anamuuliza, vipi? Mbona nimekwambia uwalani, wewe unawabariki? Sio yeye, ni nguvu za Bwana. Mimi nakwambia unaweza ukawa mchawi mahali popote. Kila ukitaka kumloga mtu aliyebarikiwa na Bwana, unashangaa watoto wako ndio wanakufa. Kila ukitaka kuloga mtu aliyebarikiwa na Bwana, utashangaa mabalaa ndio yanakuja kwako, kwa sababu haiwezekani umlaani mtu aliyebarikiwa na Bwana. Bwana anasema sikia neno lake mahali popote ulipo, usimlaani, kwa sababu huyo amebarikiwa na Bwana. Haleluya kwa mwana kondoo. Ninamjua mtu mmoja, haya mambo ni halisi kabisa. Yeye alikuwa ni mshirikina shirikina na hakupenda maisha ya jirani yake. Alikuwa ni mchawi mchawi. Akaenda kwa mganga mkubwa wake huko, akamwambia nataka kuharibu maisha ya mtu fulani. Yule mganga alipofanya dawa, yule mtu alikuwa anamcha Mungu, alipofanya dawa, mtoto wake huyu akapata ajali ya pikipiki, akakatwa mguu. Alipoendelea hajakaa sawa, mtoto wake mwingine ajali, kapoteza mguu. Hajakaa sawa, yeye mwenyewe akafa. Huwezi ukamlaani aliyebarikiwa na Bwana. Mimi nakwambia usijaribu. Usijaribu. Na mimi ndio maana nawaambia watoto wangu, kama una mahusiano na Yesu yatunze. Usifanye ya kubahatisha bahatisha, umeingia na kutoka, umeingia na kutoka. Hapana. Ulinzi wa Mungu kwetu ni 100%, 100%. Kaa ndani ya Bwana. Watajaribu lakini hawataweza, hawataweza. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa baraka ya Mungu inaachilia ulinzi juu ya Israeli. Baraka inawalinda dhidi ya hila mbaya za adui. Ndio maana wana wa Israeli wakaanza kuimba wimbo kwenye ile Zaburi 124. Napenda wimbo huu. Zaburi ya 124 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Wanasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Maana aliyetaka kutulani ameshindwa kutulani, akajishtukia anatubariki. Kama si Bwana ni kitu gani? Wanasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu, sio shetani, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangelitumeza hai hasira yao ilipowaka juu yetu. Kama sio Bwana, kama sio Bwana, nafsi zetu naziseme sasa. Shetani aliwatumia wanadamu, hasira zao zikawaka, walikuwa wanataka kutumeza tungali tukiwa hai, lakini Bwana akazuia, akasema he, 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 he. Ni kama vile namuona Daniel na yeye akiimba wimbo huu, kama siye Bwana aliyefunga makanwa ya simba yasiweze kunitafuna, nafsi yangu na iseme sasa, kama sio Bwana. Mimi nakwambia wako watu wanakusagia meno, walishataka kukuangamiza siku nyingi sana, lakini Bwana amezuia namna hii. Anasema huyu ni mbarikiwa wangu, nimembariki ili yeye awe baraka kwenye taifa hili, nimembariki ili yeye awe baraka kwenye ukoo wake. Kwa nini mnataka kumuondoa kabla ya wakati? Kwa nini mnataka kumshambulia kabla ya wakati? Oh, huyu nimembariki, huyu nimembariki, huyu nimembariki. Huwezi ukamlani aliyebarikiwa na Bwana. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Wana wa Israeli wanaendelea na wimbo wao, wanasema wana wa Israeli wanachokifurahia ni baraka ya Mungu ya kiulinzi. Baraka ya Mungu inawaonyesha thamani ya Mungu wao kwenye maisha yao. Baraka isiyoonyesha thamani ya ukuu wa Mungu, hiyo sio baraka. Baraka lazima ikuonyeshe thamani na ukuu wa Mungu. Mstari wa 6 anasema, na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Mstari wa 7, nafsi yetu imeokoka kama mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Haleluya kwa mwana kondoo. Wanangu, mitego tunayotegewa ni mingi, huduma iharibike. Mitego tunayotegewa ni mingi, ili tufarakane wenyewe kwa wenyewe. Mitego tunayotegewa ni mingi, ili ndoa zetu zivurugike. Lakini Biblia inasema mtego umeteguka, na ndoa yetu imepona. Mtego umeteguka na huduma yetu imepona. Mtego umeteguka, oh, watoto.
La Bwana. Msaada wetu hauko kwenye pesa, msaada wetu hauko kwenye vyeo, msaada wetu hauko kwa wanadamu. Anasema msaada wetu huu katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Glory be to God. Mahali inapotoka baraka yetu ndipo msaada wetu unapotoka. Haleluya! Baraka yetu haitoki mahali pengine isipokuwa kwenye jina la Bwana, na hapo ndipo ambapo ulinzi wetu unatoka. Haleluya kwa mwana kondoo. Inapotokea baraka yetu ndio msaada wetu unatokea hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wewe angalia tu kwenye Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3.